Zenj TV, tujivunie nyumbani.
Toti kule. Toti, Toti, nitaomba Toti bendi, Toti, Toti. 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 Bokilo, Bokilo, Bokilo. Bokilo. Bokilo, Bokilo. Usikilize huku Bokilo, tuwe tunasikilizana huku. Sasa tukiwa tunakwenda tu pasipo utaratibu haitapendeza. Tujiandae kwa wimbo wa mapokezi na Bokilo, tukisema Toti tutulie, tutulie wakati huo huo. Haya, Toti bendi, twende sasa, twende Toti. Sasa. Yaani kanazo tu kwanza. Yaani hapo tushachelewa hapo. Yeah.
Kwa hapa tu.
Eh?
Na inasikika. Hii.
Haya, naomba sasa vipeperushi vyetu juu juu kabisa, wana Kalambo. Tupeperushe vipeperushi vyetu juu tukijiandaa kumpokea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asante sana Toti. Tunawashukuru sana. Tuendelee kutulia kumpokea Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nitaomba makofi mengi na vigelegele wakati Mheshimiwa Rais akiwa anashuka kwenye gari yake, na wenye vipeperushi vyote vile vya bendera ya taifa viwe juu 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 zaidi, na shangwe la kutosha wana Kalambo. Naam, sasa makofi mengi na vigelegele. Kalambo oye! Tayari Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anawasili katika eneo hili, eneo ambalo kazi kubwa iliyomleta hapa ni kuja kufungua rasmi barabara ya lami ya kutoka Sumbawanga Matai Kasanga. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, karibu sana kwenye eneo hili ambako unakuja kufungua barabara hii ya lami kutoka Sumbawanga Matai Kasanga. Kwa heshima kubwa naomba nimkaribishe Mheshimiwa Innocent Lugha Bashungwa, mbunge, waziri wa ujenzi, kwa ajili ya maneno ya kukaribishwa. Karibu sana Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, naomba nitumie nafasi hii kukaribisha kwenye uzinduzi wa barabara kutoka Sumbawanga kufika hapa Matai kuelekea bandari ya Kasanga. Karibu sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, barabara hii ambayo naizindua ni sehemu ya mkakati wa kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi unayoisimamia ya kufungamanisha miundombinu ya barabara pamoja na bandari. Barabara hii Mheshimiwa Rais inaenda mpaka bandari ya Kasanga, lakini vile vile Mheshimiwa Rais umeshatuwezesha fedha kwenye mtandao wa barabara hii kutoka hapa Matai tunajenga barabara yenye urefu wa kilomita 52 kwenda kwenye mpaka wa Tanzania na Zambia kupitia mkoa wetu wa Rukwa eneo la Kasesya. Lakini vile vile Mheshimiwa Rais, jana kwenye kikao chako na wazee wa mkoa wa Rukwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwenye taarifa yake ya utekelezaji wa ilani ndani ya mkoa alizungumzia barabara ya kutoka Laela kwenye network ya barabara kutoka Tunduma kuja Sumbawanga, kuchepuka toka Laela mpaka Kikombwe itaungana na barabara hii, na kwa kufanya hivyo itatuwezesha kurahisisha usafirishaji kutoka mpaka wa Kasesya na Zambia kuja kwenye barabara hii, lakini kwenda mpaka kwenye bandari. Mheshimiwa Rais, umeshatuwezesha barabara ya Laela kwenda Kikombwe kama mkoa ulivyoomba. Mwaka huu wa fedha tunaifanyia usanifu, ina kilomita 93 na ni barabara ambayo itasaidia kuondoa changamoto ya foleni kule Tunduma. Mheshimiwa Rais, baada ya maelezo haya mafupi, naomba mtendaji mkuu wa TANROADS aelezee kidogo upande wa technical namna ambavyo tumejenga barabara hii. Karibu sana Mheshimiwa Rais.
Asante sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa heshima na taadhima, naomba kutoa taarifa fupi ya mradi wa ujenzi wa barabara hii ya Sumbawanga Matai Kasanga Port yenye urefu wa kilomita 107 kwa kiwango cha lami ambayo hivi punde utaifungua rasmi. Usanifu na ujenzi wa mradi huu ulifanywa na mkandarasi ambao alikuwa joint venture kampuni ya China Railway 15th Group wakishirikiana na New Century Company Limited, zote za nchini China. Aidha, mkandarasi alifanya usanifu wa mradi kupitia kampuni ya kihandisi ya Cowi Limited ya Tanzania. Mheshimiwa Rais, msimamizi wa mradi huu alikuwa ni kampuni ya Nicholas O'Dwyer and Company Limited ya nchini Ireland, na barabara hii imejengwa kwa kuzingatia matakwa na usanifu kwa mujibu wa mkataba. Mheshimiwa Rais, ujenzi wa barabara hii umekamilika mwezi Aprili mwaka huu 2024, na gharama za mradi huu zilizotumika katika ujenzi mpaka hivi leo unavyofungua ni shilingi bilioni 150.5, hii ikijumuisha ujenzi, ushauri na fidia kwa wananchi na mali mbalimbali. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Rais, kwa heshima na taadhima naomba kuwasilisha.
Asante sana, tunakushukuru Mheshimiwa Rais kwa heshima kubwa. Tunakuomba uelekee kwenye eneo ambalo jiwe limeandaliwa la ufunguzi wa barabara hii ya kutoka Sumbawanga Matai mpaka bandari ya Kasanga yenye urefu wa kilomita 107. Waheshimiwa, Mheshimiwa mbunge, mwenyekiti wa CCM wa mkoa, meneja wa TANROADS tumepata, mwenyekiti wa bodi ya TANROADS tafadhali pale, mwenyekiti wa bodi ya TANROADS. Kwa pamoja Mheshimiwa Rais, ukiongozwa na mwenyeji wako Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi, nitaomba tusogeze kitambaa upande wa kushoto na kulia. 3, 2, 1. Makofi mengi na vigelegele. Tanzania oye! Samia oye! Barabara ya Sumbawanga Matai Kasanga Port kilomita 107.14 imefunguliwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tarehe 16 Julai 2024. Naomba tupige makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, naomba tukae mkao tupate picha nzuri ya kumbukumbu ya pamoja ya tukio kubwa kwa ustawi wa taifa letu la Tanzania. Asante sana Mheshimiwa Rais, kwa heshima kubwa tunakuomba utuongoze kuelekea kwenye eneo la barabara, ukate utepe kuashiria sasa barabara hii ni rasmi kwa matumizi mbalimbali ya kuwaletea maendeleo wa Tanzania kiuchumi, kijamii na kiutamaduni. Sasa lazima nisogeze, lazima nisogee pale.
Tujipange Mheshimiwa Waziri wa Utalii, Mheshimiwa Waziri wa Elimu, Mheshimiwa Waziri wa Maji, Mheshimiwa, naomba tupate hii picha nzuri ya kumbukumbu kubwa, na huko ambako background ndiko ilipo. Mheshimiwa Rais, tuko tayari. Nitahesabu 3, 2, 1. Makofi mengi na vigelegele. Tanzania oye! Barabara ya Sumbawanga Matai Kasanga Port imefunguliwa rasmi na Mheshimiwa Hassan, Rais wetu wa Muungano wa Tanzania. Kidogo barabara yenyewe, na sisi tuendelee kutulia, atarudi na atazungumza nasi. Kwa hiyo ni Toti Band ama studio, lete maneno kidogo wakati Mheshimiwa Rais anatembea kwenye barabara hiyo. Nasi tuendelee kutulia ili tuweze kumpokea aweze kutusalimia. Mambo uko vizuri? Mambo yako poa? Asante sana Toti Bendi, naomba tutulie. Wanakalambo, naomba wote tutulie sasa, tukae kwa utulivu tuweze kumsikiliza Mheshimiwa Rais. Vipeperushi vyetu vya bendera za taifa na za Chama cha Mapinduzi vinaweza vikapepea tungali tukiwa watulivu. Vigelegele navyo vinahusika kama ishara ya makaribisho. Bado sijasikia kule. Vigelegele vingi kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tanzania oye! Samia oye! Asante sana.
Kalambo oye! Rukwa oye! CCM oye! CCM oye! Aya. Mheshimiwa Waziri, waheshimiwa mawaziri, waheshimiwa wabunge, mkuu wa mkoa wa Rukwa, uongozi wote wa mkoa, chama na serikali, nikitambua uwepo wa mwenyekiti wa chama, ndugu viongozi wote wa chama, wakuu wa taasisi, wana Kalambo, wana Rukwa, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sijawasikia wananchi. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Nawashukuru sana ndugu zangu, nawashukuru. Kwanza namshukuru Mungu kutujalia kufika leo hapa Kalambo. Nadhani mara ya mwisho nilikuja 2000 na ngapi na 15. Lakini miaka mitatu minne hii iliyopita tulikuwa tuko ofisini kuangalia mambo ya maendeleo ya wananchi wa Tanzania. Kwa hiyo tunazunguka na leo imempendeza Mwenyezi Mungu tuwepo hapa Kalambo kwa uzinduzi. Nimeshafanya kazi mbili asubuhi hii. Nimefungua halmashauri, jengo la halmashauri, jengo kubwa, jengo zuri, lakini pia na kufungua barabara hii. Kwa hiyo niwashukuru sana wananchi kwanza kwa mapokezi mazuri ya hapa Kalambo. Wananchi mmejitokeza kwa wingi sana, nami nashukuru sana sana. Ndugu zangu, kama nilivyosema asubuhi hii, tumefanya kazi ya kufungua halmashauri. Nimekwenda nimeona ni jengo zuri. Kuna kiasi kikubwa cha fedha kimetumika kwenye jengo lile, lakini kilichonifurahisha ni kwamba jengo lile litakusanya mtendaji mkuu wa halmashauri, madiwani na idara zote ambazo zinatakiwa kutoa huduma kwa wananchi ndani ya jengo moja. Hii inakwenda kurahisisha uratibu na utendaji na utoaji huduma kwa wananchi. Kwa hiyo niwaombe wote watakaofanya kazi kwenye jengo lile kuhakikisha wanafanya kazi njema na kutoa huduma njema kwa wananchi ambao ndio waajiri wetu, ambao ndio wametuweka katika nafasi tulizonazo. Jengo lile gharama yake ni shilingi bilioni 4 na milioni 500 mpaka sasa hivi, lakini bado nimeona kuna kazi ambazo zitaendelea ili kuliweka jengo kwenye hali nzuri kabisa kabisa. Kwa hiyo niwapongeze sana wananchi wa Kalambo kwamba huduma sasa zote mtazipata kwenye jengo moja. Mradi wa pili ni huu wa kufungua barabara inayotoka Sumbawanga kwenda Matai hadi Kasanga ya kilomita 107, na mradi huu umegharimu serikali shilingi bilioni 133 na milioni 200, na ni matumaini yetu kwamba mradi huu utatatua tatizo kubwa la usafiri na usafirishaji wa bidhaa. Lakini nimemsikia waziri wa ujenzi akiniambia pia kwamba wizara inajipanga kujenga barabara ya mchepuko itakayopita eneo gani? Laela, ije kuungana na barabara hii kuelekea bandarini Kasanga, na hiyo inakwenda kupunguza msongamano wa magari makubwa ya mizigo, lakini kurahisisha pia usafiri na usafirishaji wa watu na bidhaa. Kabla barabara hii, nimeambiwa kwamba usafiri kuelekea bandarini ulikuwa unachukua hadi siku nzima, lakini baada ya barabara hii kujengwa ni masaa mawili tu umefika pale bandarini Kasanga. Lakini kubwa zaidi ni kwamba barabara hii na bandari zinatuunganisha na nchi jirani ya Zambia, DRC, lakini pia Burundi. Na hiyo ni maana yake nini? Maana yake ni kwamba tunakuza utendaji wa biashara, tunakuza biashara kati yetu na nchi jirani. Mazao mnayolima wananchi wa Kalambo, na Kalambo ni wakulima wazuri sana, sasa yanapata urahisi wa kupeleka. Lakini sio Kalambo peke yake, mazao yatakayovunwa ndani ya mkoa wa Rukwa, ndani ya mkoa wa Katavi yatapata urahisi wa kupelekwa huku, pamoja na kwamba Katavi na wenyewe wana bandari yao, lakini bandari zikiwa nyingi na urahisi unarahisika kwa haraka zaidi. Wito wangu kwenu wananchi, Miundombinu hii tunayoiweka inatumia fedha nyingi sana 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 sana. Sasa lazima iwe na kazi za kufanya. Barabara lazima iwe na kazi ya kusafirisha watu na bidhaa, lakini bandari nayo ni hivyo hivyo, inapokea inapeleka nchi jirani. Bidhaa hizi lazima tuzizalishe, Tanzania izalishe ili barabara hizi na bandari zetu ziweze kufanya kazi. Najua kuna tatizo la meli ya mizigo katika bandari hii. Tatizo hilo tunalijua, serikali inajua, na tunakwenda kulifanyia kazi ili meli ziweze kuzunguka ndani ya ziwa Tanganyika kubeba mizigo na kupeleka nchi jirani na kutoa nchi jirani kwa zile tunazozihitaji kuleta ndani ya nchi. Hilo tunakwenda kulifanyia kazi. Kwa hiyo wito wangu kwenu wananchi ni kuzalisha. Tunasema kazi iendelee. Kazi iendelee kwa mkulima, kazi iendelee kwa mchimba madini, kazi iendelee. Anayeongeza thamani ya bidhaa, kazi iendelee, ili tupate bidhaa nyingi tuweze kusafirisha, na miundombinu hii basi turudishie tija ndani ya nchi yetu, ndani ya taifa letu. Ndugu zangu wana Kalambo, wana Rukwa pamoja na wasafirishaji, jambo jingine la muhimu sana ni matunzo. Matunzo ya miundombinu tunayoijenga. Nilikuwa nazungumza na mkurugenzi wa halmashauri, yuko wapi yule mwanangu? Amenionyesha jengo zuri alilolijenga, amenionyesha maidara yote aliyoko mle ndani, lakini nikamwambia hili jengo linataka kutunzwa kama ninavyokukabidhi leo lilivyo zuri, kila nikija nilikute lina hali hii. Kwa hiyo msaidieni mkurugenzi kutunza lile jengo. Ile ni mali yenu wana Kalambo, itunzeni na yenyewe ikutunzeni, kwa sababu ndani mule ndimo mtakapopata huduma zenu zote. Ndani mule ndimo kunakopangwa maendeleo ya wilaya yenu hii au maeneo yenu haya. Kwa hiyo jitahidini sana kutunza miundombinu. Kwa upande wa barabara, nizungumze na wasafirishaji. Kawaida magari yetu yakiharibika tunaegesha tu pembeni, alafu tunasubiri matengenezo yaendelee. Wakati tunaegesha, magari mengine yanamwaga diesel kwenye barabara. Ukimwaga diesel kwenye barabara unasababisha barabara iharibike, iwe na matundu, iwe na mashimo, na ndiyo mwanzo wa barabara kuharibika. Lakini jengine kwa wananchi, kufukua fukua, kulimalima na kuchimba chimba pembezoni mwa barabara kunasababisha maporomoko au mmomonyoko wa ardhi ambao unakwenda unakula barabara. Inasikitisha, katika barabara nyingine ukisafiri pembeni unaona kabisa barabara imefanya nakshi, imeliwaliwa huko pembeni pembeni. Sasa huu si mtindo mzuri na maisha ya barabara yanakuwa ni mafupi sana. Ndugu zangu, ujenzi wa barabara ni zoezi la gharama sana. Ukijenga kilomita 1 tu ya barabara sawa na kujenga vituo vitatu vya afya vya kata, vituo vitatu pamoja na kuweka nini vifaa tiba ndani yake, ndio kilomita 1 ya barabara. Kwa hiyo niwaombe sana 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 tutunze barabara yetu. Lakini jengine kwa wasafirishaji, unajua hatua moja ya maendeleo inasababisha changamoto nyingine. Barabara zikiwa nzuri hivi, kuna mtindo wa kupeleka gari zetu mbio sana, kuendesha gari zetu mbio sana, na tunapoendesha mbio sana tunasababisha ajali nyingi sana. Niwaombe sana sana wasafirishaji kufuata sheria za barabarani. Maajali haya yanatutia hasara mno, yanatutia hasara mno. Inatulazimu serikali kujenga vitengo vya matibabu ya dharura kila wilaya, kila wilaya, kila wilaya, jambo ambalo linachukua pesa nyingi sana. Lakini sio tu kujenga, na gharama za matibabu, gharama za watumishi na mambo mengine. Kwa hiyo tujitahidi sana kupunguza ajali za barabarani. Maendeleo ya barabara maana yake ni kurahisisha usafiri na usafirishaji wa watu na bidhaa. Nataka niwaambie ndugu zangu, Sisi Watanzania tumepiga hatua kubwa sana kwenye kujiunganisha ndani ya nchi na kujiunganisha baina ya nchi yetu na nchi nyingine. Unajua, moja kati ya tatizo kubwa ndani ya bara letu la Afrika ni kuunganishwa, na ndio maana bara letu Afrika tunapata shida sana kufanya biashara wenyewe kwa wenyewe. Tuna hiari kupakia bidhaa kwenye mameli makubwa ziende nje huko Ulaya na kwengineko, lakini sio ndani ya Afrika kwa sababu hatujaungana, hatujajiunganisha. Kwa hiyo mabarabara haya kama nilivyosema yanatuunganisha na nchi jirani, kukuza biashara, usalama wa barabara zetu. Naomba sana tuepukane nayo, na wale wasimamizi wa barabara wa wilaya muwe makini katika hilo. Muwe makini kuzunguka sasa hivi na halafu kuhakikisha barabara zetu zinakuwa salama. Nimezungumza ya barabara, lakini pamoja na halmashauri yetu. Ndio kazi nilizofanya asubuhi hii ndani ya wilaya ya Kalambo. Lakini najua kuna maswali mengine kadhaa ndani ya wilaya hii ambayo yanatakiwa kufanyiwa kazi. Na la kwanza ni hospitali ya wilaya ya Kalambo ambayo tunaendelea kuijenga, na katika hospitali hii mpaka sasa hivi bilioni 1 milioni 640 zimeshatoka serikalini kuja wilayani na ujenzi unaendelea. Lakini nimeambiwa pia kwamba baadhi ya huduma tayari zimeanza kutolewa. Huduma ya uzazi na mtoto tayari zimeanza kutolewa, nami napata faraja kwa hili kwa sababu utoaji wa huduma za uzazi na mtoto zinatupunguzia sana vifo vya kina mama wakati wa kujifungua. Na kwa kweli tumepunguza vifo vya kina mama wakati wa kujifungua kwa kiasi kikubwa kwa sababu ya kusogeza huduma hizi karibu na wananchi walipo. Lakini vile vile vifo vya watoto wetu kutoka miaka 0 mpaka 5 na vyenyewe vimepungua, kwa sababu watoto hawa wakizaliwa na shida wanapata huduma ya haraka, lakini wanapougua katika umri huu wanapata pia huduma ya haraka. Na kwa bahati nzuri makundi haya mawili, kina mama wajawazito na watoto, wala hawahitaji kulipa matibabu yao. Tunawatibu kama serikali, tunawatibu ili kutekeleza ile haki ya uhai iliyoko ndani ya katiba yetu. Lakini najua upande wa pili kuna shida kidogo ya maji. Nataka niseme katika kipindi cha miaka 3 serikali tayari imeshaleta bilioni 1 milioni 800 na fedha nyingine juu kwa ajili ya utekelezaji wa miradi wa maji vijijini na ndani ya mkoa wa Rukwa. Fedha hizi zitatekeleza jumla ya miradi 60 kwenye vijiji 106 ambapo hadi sasa miradi 43 kati ya hiyo 60 tayari imeshakamilika. Kwa najua mradi huu pia kuna utagusa pia wilaya hii ya Kalambo, na naambiwa kwamba umeongeza upatikanaji wa maji. Miradi yote itakapokamilika tutaongeza upatikanaji wa maji hadi 72%, wakati ilani imetuelekeza 85%. Lakini kutoka leo mpaka 2025 bado tuna nia kutekeleza miradi mingine itakayoweza kutusogeza kufikia maelekezo ya ilani ya uchaguzi. Lakini mbali na miradi hiyo, kama mnavyojua, tumenunua magari ya kuchimba visima ambayo kwa yale maeneo ambayo hakuna vyanzo vya karibu vya maji, magari haya yanapita na kuchimba visima. Na ndani ya mkoa huu wa Rukwa tayari tumeshajenga miundombinu katika vijiji 25 vya majimbo matano ya mkoa wa Rukwa. Miradi itakapokamilika inakwenda kuongeza pale kwenye 72% na uchimbaji wa visima unaendelea kwa maeneo ambayo vyanzo vya maji havipo karibu. Ndugu zangu, napenda mfahamu kwamba changamoto zote zinazokabili maeneo yenu tunazifahamu na tunaendelea kuzifanyia kazi. Kama mnajuavyo au kama mnavyojua, safari ya maendeleo ni hatua. Kalambo iliyo leo sio Kalambo ninayoifahamu mimi ya wakati ule.
Kuna maendeleo makubwa yamepatikana. Ahadi yetu kwenu ni kuendelea kuijenga wilaya ya Kalambo, ni kuendelea kuzifanyia kazi changamoto zinazowakabili wananchi wa Kalambo. Tumeboresha mazingira ya kufanya kazi ndani ya wilaya hii kwa kujenga halmashauri nzuri, na ni mategemeo yangu watakaofanya kazi mle ndani watakuja na mipango mizuri na utekelezaji mzuri wa kuondoa changamoto au kero zinazowakabili wananchi wa Kalambo. Ndugu zangu, baada ya kusema hayo, sasa ni shukrani tena kwenu, lakini kwa uongozi wa mkoa na wilaya hii kwa mapokezi mazuri ya mimi na ujumbe wangu, lakini kwa kunipangia kazi za kufanya ndani ya wilaya hii. Leo nimekuja kufanya kazi mbili. Ni matumaini yangu kwamba watendaji watafanya kazi vizuri, wanipangie kazi nyingine za kuja kufanya ndani ya wilaya hii. Kwa hiyo ndugu zangu, baada ya kusema hayo, niwashukuru sana sana sana. Okay. Niwashukuru sana sana sana, lakini kabla sijawaaga, unajua mimi nimesema niliyokuja kuyafanya asubuhi hii, lakini mbunge hajaniambia tuliyoyafanya ndani ya jimbo lake. Kwa hiyo kabla sijawaaga nitampa mbunge atuambie yaliyofanywa na serikali ndani ya jimbo lake. Lakini kabla sijampa mbunge, naona mabango hapa. Wanasema Rais Samia mtetezi wa wanyonge, sisi wazabuni tunadai hospitali ya wilaya ya Kalambo Tanzania shilingi bilioni 38 toka 22, tunaomba msaada wako. Tumesikia. Na mwingine ni bango hilo hilo limeandikwa mara mbili. Tumewasikia, sawa, tumeyaona. Sasa Mheshimiwa mbunge, karibu sana. Kwa ufupi tuambie yaliyotendeka ndani ya jimbo lako.
Mheshimiwa Samia Suluhu oye! Mheshimiwa Samia oye! Mheshimiwa Rais, yangu ni shukrani. Hakika umefanya kazi nyingi sana katika wilaya ya Kalambo na taifa la Tanzania kwa ujumla. Fedha ambazo tumepokea kwa wananchi wa Kalambo, ukianzia swala zima la barabara, tunajivunia ujenzi wa barabara wa kutoka Matai kwenda Kasesha boda ambayo itakuwa ni ukombozi mkubwa kwa taifa letu. Sasa hivi zimetengwa jumla ya bilioni 36 kutoka Matai kufika Tatanda ikiwa awamu ya kwanza. Lakini kwa awamu ya pili zimetengwa jumla ya bilioni 37, tunaenda kumaliza barabara mpaka kufika Zambia. Mheshimiwa Rais, upande wa barabara pia ni kwa vile hukupata nafasi ya kutosha, naomba nipongeze kazi kubwa nzuri ambayo imefanywa na ndugu zetu wa TARURA. Imejengwa daraja ambalo ikikupendeza Mheshimiwa Rais, kwa ajili ya kuacha alama, naomba uturuhusu tuite jina lako wewe. Imejengwa daraja ya jumla shilingi bilioni 1.5. Kwa nini tunaomba tuite jina lako wewe? Daraja hili limekuwa ukombozi mkubwa. Akina mama wengi walikuwa wanakufa wakiwa wanavuka kwenda kufuata huduma ya afya. Sasa inabaki ni historia. Zawadi gani tukupe kama sio kuita jina lako wewe kwa ukombozi mkubwa ambao umefanyika, Mheshimiwa Rais? Lakini pia naomba niendelee kushukuru kwa kukubali kwako kujenga barabara kwa kiwango cha lami kutoka Laela kuja kukutana na hii barabara inaenda Zambia. Hakika itakuwa ni ukombozi mkubwa na sisi kuweza kwenda boda, lakini kwenda bandari ya Kasanga. Kama hiyo haitoshi, Mheshimiwa Rais, naomba nishukuru kwa kazi kubwa ambayo unaifanya. Nakumbushwa kwamba ni bilioni 5.5, lakini kwa najua ni bilioni 5.1. Lakini Mheshimiwa Rais, jambo jingine ambalo tunaomba tushukuru ni namna ambavyo umewakumbuka wakulima na hasa wakulima wa mahindi. Umeweza kukubali fedha ziongezeke za kununulia
Kilo moja kwa vijijini kwa shilingi 600 na shilingi 650 kwa mjini. Ombi langu kwako mama, tunaomba ikiwezekana iwe 600 vijijini, vituo vya mjini 650 na NFRA iwe shilingi 700. Utakuwa umetusaidia sana. Wananchi wote wanasubiri kauli yako Mheshimiwa Rais. Lakini Mheshimiwa Rais, kama hiyo haitoshi, sisi wananchi wa Kalambo tunakushukuru sana. Umeweza kutuidhinishia jumla shilingi milioni 300 kwa ajili ya kujenga soko la watu wetu. Lakini tulikuwa tumeomba tupate stendi ya kisasa nzuri, hatuhitaji fedha nyingi sana. Tukipata shilingi milioni 500 tutajenga soko, tutajenga stendi ambayo itaweza kusaidia watu wetu. Hakika mama, tunachokuahidi sisi ni kura zote kwa 2025, lakini tunaanzia 2024. Hatupotezi hata kitongoji kimoja. Kama kuna mtu ambaye anadhani atapata hata kitongoji kimoja, sio kwa Kalambo, labda kama mimi sipo, labda kama hatupate ushirikiano kutoka serikali kuu. Lakini Mheshimiwa Rais, naomba pia nishukuru sana sana kwenye hospitali yetu ya wilaya. Nilikuwa naongea na naibu waziri, sasa hivi friji kwa maana ya mochwari ziko njiani, ndani ya mwezi huu zitakuwa zimefika kuondoa adha ambayo wananchi wetu wamekuwa wakipata pale tunapopatwa na misiba. La mwisho, lakini sio kwa umuhimu, sisi wananchi wa Kalambo tunajipenda. Tumeanza ujenzi wa ofisi yetu ya chama ya wilaya CCM. Tumejitahidi mpaka sasa hivi tumejenga kwa asilimia zaidi ya 70. Ikupendeze mwenyekiti wetu wa chama, tuongezewe nguvu ili na sisi tuweze kukamilisha ule ukumbi wetu ikiwa chanzo cha mapato, lakini tukifanya mikutano yetu ya chama tufanye kwenye ofisi zilizokamilika. Mwisho kabisa, Mheshimiwa Waziri wa Kilimo yuko hapa. Historia na literature inaonyesha kwamba kahawa iliyokuwa inapatikana nzuri Tanzania ilikuwa inatoka Kalambo, na ukipata nafasi ukienda, kuna mtumishi amepanda kahawa nzuri kweli kweli. Pamoja na skimu ya umwagiliaji tunayo ya Legeza Mwendo na Selengoma. Tuombe Mheshimiwa Rais pesa zipatikane ili hakika wananchi wa Kalambo ambao hawahitaji kuhimizwa wako tayari kwenda kufanya kazi mvua zikinyesha, na wakati wa kumwagilia tuweze kufanya kazi, tuweze kujenga taifa lako. Asante sana kwa kunisikiliza Mheshimiwa Rais, kila la heri.
Asante Mheshimiwa Mbunge. Mawaziri wako hapa wamechukua yale yote yaliyoombwa, na kwa yale yanayowezekana katika mwaka huu wa fedha, basi mkiwa bungeni utawaona mawaziri na mmoja mmoja atakupa mrejesho, au wabunge wote wa huku mtamwaona mawaziri watakupeni mrejesho kwa yale yanayowezekana. Lakini kuna lile moja la daraja, mimi naomba sana. Kuna mwanamke mwingine alifanya kazi kubwa sana wakati wa kutafuta uhuru wa nchi hii, naye ni Mama Maria Nyerere. Iteni hilo daraja kwa jina lake. Iteni hilo daraja kwa jina lake. Alifanya kazi nzuri sana ya kumtunza baba yetu na kumpa nguvu, akatutafutia uhuru. Sasa katika karne hii, basi hiyo itakuwa moja ya zawadi yake. Mengine yatafanywa mbele huko, wananchi wakija wakihisi nami nimefanya kazi nzuri, wataita hilo jina mbele huko. Kwa sasa hivi tuchape kazi, tuwaheshimu waliotupita nyuma yetu. Mengine yote ndugu wananchi, tunayabeba na tutakwenda kuyafanyia kazi. Nimeahidi kazi yetu ni kuondoa changamoto za wananchi, kwa tutakwenda kuzifanyia, lakini muwe na subira. Maendeleo ni hatua, maendeleo ni fedha, ndugu zangu. Kwa hiyo pale tunapopenyeza vitozo vidogo vidogo vile vya halali, lipeni hivyo vitozo ili tukusanye tuweze kuwarudishia, tujenge mabarabara, tujenge hayo madaraja, mashule na mambo mengine mnayoyaomba hapa, kwa sababu hakuna serikali inayoendeshwa kwa pesa zingine zozote isipokuwa pesa za kodi za wananchi wake, michango ya wananchi wake. Kwa hiyo niombe sana ndugu zangu, lipeni, kubalini kulipa, msiwe wakorofi wa kujenga taifa letu. Taifa letu litajengwa na kodi zetu. Niwaombe sana, lipeni kodi za serikali ili tuweze kuleta maendeleo. Baada ya kusema hayo, ni washukuru. Lakini mbunge aliposema Hakuna kitongoji kitakachopotea. Niliona bendera chache sana zimenyanyuka kule nyuma, nikajiuliza kuna nini hapa. Shamra shamra niliona hapa mbele, watu wa hamasa na viongozi hapa. Kule wananchi wamesita, wanaangalia. Sasa mimi naomba niwaulize wananchi, ili tupate maendeleo ya kutosha, mtapoteza vitongoji? Niwasikie tena wananchi kwa sauti. Vitongoji vyote kwa chama gani? Vitongoji kwa... Nawashukuru sana, nawashukuru sana, asanteni sana. Mungu awabariki, asanteni.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.